Na mtazamaji, baada ya kubanduliwa kwa naibu rais Rigathi Gachagua siku ya jana katika bunge la kitaifa, wabunge zaidi ya 281 wakipiga kura ya ndio na wabunge zaidi ya 44 wakipiga kura ya la. Siku ya leo niko katika kaunti ya Uasin Gishu, jiji la Eldoret, kuhakikisha tu kwamba tunapata maoni kutoka kwa wakazi wa eneo hili, tuweze tu kupata kusikiza wanasema aje kutokana na kauli hiyo ambayo ilikuwa inatolewa siku ya jana, na kwamba nitakuwa naungana na wakazi ambao wako mahali hapa kuhakikisha kwamba wanatoa hisia zao. Labda jina lako ni nani na kwamba hisia zako ni zipi kuhusiana na kubanduliwa kwa ofisini naibu rais Rigathi Gachagua?
Anajulikana kama George Onyango. Mimi napinga mswada wa kubanduliwa kwa naibu rais Rigathi Gachagua. Unajua kama nchi ya Kenya tunafaa tujiulize kwamba baada ya kubanduliwa kwa naibu rais ni kipi ambacho kitatokea? Unajua tangia serikali ilipochukua mamlaka mwaka 2022 mambo hayajaenda jinsi ambavyo yalikusudiwa. Tunafaa kwa hivi sasa siasa zipungue kabisa, tuendelee na kazi. Manake hata iwapo naibu rais atabanduliwa, siasa ndizo zitaendelea. Mada hiyo itaenda kotini na itachukua muda mrefu sana, kwa hivyo hakutakuwa na kazi. Kwa hivyo mimi nasema kwamba ingekuwa ni vyema zaidi iwapo labda seneti tayari ishafika kwa bunge, bunge walishaamua, ishafika kwa seneti. Kwa hivyo seneti wakiamua kwamba wasimtume nyumbani bwana naibu rais Rigathi Gachagua, itakuwa vyema zaidi. Maanake wakimtuma nyumbani, siasa itaendelea kukithiri na hakutakuwa na kazi ambayo itaendelea nchini Kenya.
Labda zile grounds ambazo zilikuwa imetolewa kusema kwamba naibu rais alikuwa na gross misconduct ya ofisi yake, labda kwa binafsi unahisi kwamba ile makosa ambayo alikuwa ameshtakiwa nayo, unahisi kwamba ni makosa ambayo ni anastahili kubanduliwa?
Kusema kweli, naibu rais mwenyewe alijitokeza akajieleza baadhi ya yale makosa ambayo alikuwa ameibuliwa dhidi yake. Kwa hivyo kujieleza kwake, wabunge pia wanafaa waseme kwamba ndio amejieleza na tayari ameomba msamaha. Kwa hivyo mtu anaweza akakosea, lakini wangemsamea tu na waache naibu rais aendelee na kazi yake.
Naam, asante sana kwa maoni yako.
Naam.
Niko na mwenzangu pia hapa, nitakuwa nasikiza kauli yake. Labda kauli yako ni yapi kuhusiana na kubanduliwa kwa naibu rais na kwamba wewe mwenyewe unajihisi vipi kwa sasa?
Kwanza najulikana kama Benedict Wanyonyi. Mimi ni mkaji wa hapa Eldoret. Mimi nikitoa maoni yangu kutokana na suala hilo, kwanza hilo suala la kubandua naibu wa rais kwenye kiti limenikera kabisa. Kwanza tulipochagua watu hao wawili, Ruto na naibu wake, tulijua kwamba hao watu wataenda kufanyia kazi pamoja. Na sasa hivi unapata kwamba Ruto yani wanapanga kumuondoa naibu wa rais kwenye kiti.
Balozi.
Tayari washamuondoa.
Kauli yako ni yapi?
Nasema kwamba haifai kabisa. Hiyo ni usaliti. Ruto amesaliti naibu wake na hiyo ni tayari inaonyesha kwamba amesaliti Wakenya pia. Kwa hivyo ni jambo pale haifai. Hiyo ni usaliti hadi kwa Wakenya, na sasa hivi hakuna kitu ambacho ataweza kutufanyia kama naibu wake hayupo.
Haya ndio kauli tu ya wakaaji kutoka kaunti ya Uasin Gishu. Nitakuwa napata pia mahojiano na mwanadada hapa tuweze kusikia kauli yake ni yapi na kwamba yeye anahisi vipi kubanduliwa kwa naibu rais Rigathi Gachagua. Labda kwanza kabisa jina lako ni nani na kwamba unahisi vipi na kwamba kauli yako ni yapi?
Majina yangu ni Mary Wambui, mkazi wa Eldoret. I don't think that was right. Unajua sisi kwa Kikuyu tunasemanga ekomea emeaga yote. Yaani umeamua kukunya unakunya yote. Hakuna ambaye unabakisha kwa tumbo. Sasa kama wanaenda waende wote wawili. Hakuna kusema Rigathi akitoka, uko sure serikali itabaki venye wanasema itakuwa sawa?
Na kukumbuka kwamba hapo jana pia katika bunge letu la kitaifa yule mbunge wake naibu rais ambaye anatoka kule Mathira aliweza pia kupiga kura ya ndio.
Aha.
Labda kauli yako ni yapi kuhusiana na hili?
Mi kwanza unajua I think sisi kama wananchi tunafaa tuchague leaders with integrity. Kwa maana huyo ni mpumbavu.
Haya ndio tu wakaaji.
Ana semi utawezaje? Unajua pia sisi tunaamini hawezi mpigana na ndugu yako, mwezi bishana na ndugu yako.
Haya ndio kauli tu ya wakaaji. Labda nitakuwa napata kauli ya mwisho kabla sijaweza kuondoka. Labda tuweze kutupa kauli yako ni yapi kuhusiana na kauli hii ama ile mswada wa kuweza kumbandua naibu rais Rigathi Gachagua, na kwamba wewe binafsi labda kwanza kabisa tupe majina yako kamili na kwamba kauli yako ni yapi?
Kwanza kwa majina nafahamika kama David Nyakundi, nimetoka sehemu za maoni yangu kuhusiana na hii mswada wa Rigathi Gachagua kwenda nyumbani, naunga mkono kabisa.
Hii ni kazi ya
Huyo jamaa inafaa ende nyumbani, kwa sababu tangu alipopatishwa hicho kiketi mwaka wa 2022 hadi sasa hakuna kitu ambacho ameweza kufanya. Tunaweza kuumia sisi wananchi, ameweza kupandisha kodi, sijui unalipia house levy, nyumba yenyewe yote haiishi. Kwa hivyo mimi naunga mkono huyo jamaa aende nyumbani asubuhi na mapema saa 12.
Haya ndio kauli tu ya wakaaji kutoka kaunti ya Uasin Gishu, kaunti 027. Kabla sijaweza kumalizia, mtazamaji, niweze tu kukupa tuweze pia kusikiza kauli ya mwanadada hapa ambaye yuko pamoja nasi siku ya leo, tuweze kusikia kauli yake ni yapi. Labda kwanza kabisa tueleze majina yako na kwamba wewe binafsi unahisije kwamba taifa letu la Kenya kwa sasa kumekuwa na mgawanyiko kutoka kwa naibu rais pamoja na Rais William Samoei Ruto.
Kwa majina na
Basi ndizo tu kauli ya wananchi kutoka kaunti 027, mpenzi mtazamaji, kutokana na kauli ile iliyokuwa imetolewa siku ya jana na wabunge zaidi ya 281 walikuwa wamepiga kura ya ndio kuhakikisha kwamba naibu rais Rigathi Gachagua amebanduliwa ofisini. Kwa sasa tutakuwa na macho yote itakuwa inaelekezwa katika bunge letu la seneti kuhakikisha kwamba tutakuwa tunaona iwapo basi maseneta zaidi ya 45 watakuwa wanapigia kura swala hili itakapofika siku ya Alhamisi. Lakini kutoka kwangu kwa sasa hadi wakati mwingine, Kasisi wa Mchezo ndilo jina.